Juma Kaseja, nahodha wa timu ya Simba, unajisikiaje kuwa mjengoni bungeni leo?
Sina furaha kwa sababu ni heshima.
Au sio?
Ukifanya vizuri lazima uje maeneo haya kwa sababu unakuwa umepewa heshima. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa kupewa heshima.
Na unawaahidi nini zaidi wana Simba?
Sisi tunawaahidi tutaendeleza kuwapa furaha kama tuliowapa wiki mbili zilizopita ili tuendelee kuhudhuria maeneo haya.
Nashukuru sana Captain.
Salamu alaykum.
Coach, how do you feel being here today?
It's good, it's fine, it's pleasant, pleasing.
Okay. Did you ever expect to have this privilege?
You know, whenever you work and succeed, you get rewarded. And I think this is a small reward. Yeah.
Thank you, coach.
You're welcome.
Sema, nakuona mwanangu. Safi. Eh bwana, habari gani?
Piga picha moja na huyu jamaa bwana.
Salama bwana.
Oh, sawa.
Eh bwana, unaitwa jina? Unaitwa nani? Watu wengi Sunzu.
Sunzu. Felix Sunzu.
Ehe, unajisikiaje kuwa hapa?
Anashikia mzuri sana.
Ehe.
Asante.
Ulitegemea kuingia sehemu kama hii?
Ah.
Eh. Asante sana Felix Sunzu.
Asante. Okay.
Ah. Chibiriti. Baraka Chibiriti uko ndani ya mjengo.
Ya mjengo ndio.
Unaniambiaje?
Tuko poa.
Ehe.
Tuko poa kabisa.
Ehe.
Nafurahi kwa kwenye mjengo.
Ehe.
Nimeona changamoto nyingi za serikali.
Ehe.
Mambo yetu yanaenda vizuri.
Au sio? Umetoka lini sasa na Italy?
Watu wameamka. Sasa hivi kama na mwezi mmoja niko hapa Dodoma ndo nyumbani.
Ehe. Ehe.
Basi tunaendelea kwa kweli, nimepata bahati ya kuja bungeni kufuatilia hii ni mara ya tatu sasa. Kwa hiyo nafuatilia sana.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa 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 sawa.
Sasa kaga ukiwa na sumu pamoja mama tumemaliza.
Leo?
Tuko pamoja.
Mambo yamekwisha. Kina michuzi wanatoa michuzi tu.
Mwalimu unasemaje kuhusu kuja mjengoni leo?
Na wallahi tunashukuru sana.
Ndio ndio.
Tunawashukuru sana tena. Kwanza wengine mara ya kwanza kuingia kwenye majumba kama haya.
Au na nyinyi mtakuwa wanasiasa?
Ah, hapana. Sisi nchi yetu bwana, si lazima tuwe mwanasiasa. Kila mtu tugawane majukumu.
Ehe. Mheshimiwa, una lolote kusema ukiwa mdau mmoja mkubwa sana wa Simba?
Mimi nimefurahi kwamba wamekuja na wamekuja kudhihirisha kwamba unapozungumza habari za mpira, timu bora Tanzania ni Simba Sports Club, ndio timu bora.
Ndio ndio. Ndio.
Na hata ukiangalia mchezo wao wanavyocheza, unajua wapenzi wa Simba tofauti na wapenzi wa timu zingine.
Ehe.
Wapenzi wa Simba timu yao hawataki tu ishinde, ishinde kwa kucheza mchezo mzuri, na ndivyo kinatokea hivi sasa. Simba anacheza mchezo mzuri, mchezo wa kuashiria kwamba sasa soka limefika mahala pake. Kienda hivyo na timu zingine zikaiga kinachofanywa na Simba, mimi na hakika tutasonga mbele.
Mheshimiwa Kapuya, nashukuru sana.
Ule usema kusema mpira ni magoli kaka, hata kama tumenunua uishe.
Nashukuru sana. Asante sana mheshimiwa.